Inaonekana kama the lost Masai all the way from West Pokot nimekuja. Na sikiliza kitu moja. Mimi nataka niwaeleze kwa wananchi yote ya dunia mzima wasikilize kabisa. Kwanza na ile president ya United States kabla hatujakuja kwa president ya Kenya. Magufuli anatufanya ujinga. Wacha nikueleze, Magufuli anatufanya ujinga. Anachukua ng'ombe yetu, maelfu ya ng'ombe, anapeleka, anaenda, anafanyisha kichinjio. Wacha mimi nikueleze mzuri. Wacha Magufuli elewa kwanza. Hizi ng'ombe amechukua si ya Wamasai. Hii ng'ombe si ya Wamasai. Sasa saizi sisi tunadaiwa deni sisi kama Wamasai. Ng'ombe ilitoka West Pokot County. Uliza Professor John Krop Lonyangapuo. Yeye ndio sana ndio governor ya West Pokot. Hii ng'ombe ilitoka huko. Sisi ni nomadis. Nomadis. Nomadis ni watu ile unatoa ng'ombe hapa unaenda unalisha. Ng'ombe majani kakauka wapi? West Pokot. Tukatoa ng'ombe ya West ya Pokot ikakuja kwa Pokot. Setu zilikuwa wapi? Hatujui bali setu zilikuwa. Tukaeleza asiwezi kaa hapa. Lazima sitoke siende wapi? Ndio sikaenda kwa Tanzania. Wa Tanzania sisi tukapeleka ng'ombe huko. Hawa wanachukua ni kama sijui nini bwana na Magufuli bwana. Nini bwana na Magufuli? Si rudisha ng'ombe ya wenyewe. Rudisha ng'ombe ya wenyewe bwana. Hii ng'ombe ni ya Wapokot. Sisi tunadaiwa deni ile hatujui. Na fanya hivi. Kitu ya kwanza, wewe Magufuli, sisi wewe ni baba mkwe yetu, ndio unakuja kuchukua, tumeoa wasichana yako ndio unakuja kuchukua mahari. Unachukua maelfu maelfu ya mang'ombe. Unachukua maelfu ya mang'ombe. Sisi tunaleta ng'ombe huko kwenyu, alafu wewe inaweka mbolea. Hujatulipa hata pesa ya mbolea. Mimi naeleza na nimetumwa. Mimi ni mwenyekiti ya Wamasai saidi ya Pokot. Ndio nimetumwa na Wapokot kwamba nikuje niende mpaka wapi? Kwa Magufuli. Nieleze Magufuli mimi kama Yaman mwenyewe. Nipatieni ng'ombe ya wenyewe. Napatieni ng'ombe ya wenyewe. Hii inakuanga dawa ya tumbo. Ndio, nipatieni ng'ombe ya wenyewe. Nirudishe ng'ombe ya Wapokot wapi? Kwa Pokot. Because hatutaishi namna hivi. Ni sawa ni kama bibi ya mtu ya jirani akuje kwako, wewe unaoa. Mimi ningekwanga naoanga bibi ya majirani vile wanakujanga kwangu mshene. Si ningekuwa niko na bibi wengi. Magufuli bwana. Na lazima nikutafute, lazima niende nijue unaishi wapi. Lazima nijue unaishi wapi. Ha? Lazima nitafute Magufuli, lazima nimtafute tuele sana hata sijui ni wapi. Napita mpaka pale ng'ombe yetu ilipita ndio mimi napita mpaka kwa Magufuli.
Sycamore Kenya. Wewe inakuacha wakati wa jua umevaa suka.
My friend, tusiulizane. Wewe wakati unafahamu mafasi yako mimi nauliza.
Nimeshangaa kwa sababu kuna vitanda vinakosa masuka. Umevaa suka ya kwanza, umevaa suka ya kwanza, umevaa suka ili vitanda vitatu mura.
Wa, tafadhali. Tuache kuchezea yangu. Hiyo ni mafasi ya mtu.
Ili vitanda vitatu.
Tafadhali.
Ni mafusi.
Ni mafasi ya mtu. Na wacha nikueleze. Sitaki nifanye transfer of inheritance ya hasira yangu. Hii hasira nataka nipeleke mahali. So kwa hivyo kama umekuja kwanza umenipata? Sitaki kabisa. Hii hasira nilikuwa napeleka mahali.
Unapeleka kwa sasa nisikilize. Mimi ninaitwa Mr. Sycamore Kenya, lakini Kibogoso wananiita Totolesa.
Njoo.
Nimekuja kwa sababu nimesikia umeteuliwa kutoka Kenya kama mwenyekiti wa Masai wa kutetea mafi ya ng'ombe na ng'ombe zake. Hilo ni kweli au sio kweli?
Kwa mafi hapo ni uongo. Lakini kwa kutetea ng'ombe ni ukweli. Kwa mafi hapo mwenye alisema huyo ndio nataka nijue ni nani. Lakini kwa mambo ya tuseme kama ni ng'ombe nimetauliwa all the way, kwanza nimetumwa na governor.
Anaitwa nani kafana?
Gavana ngapi?
Mbili.
Mbili. Gavana ya Pokot Magharibi. Nyaonekana mzuri. Professor John Group Lonyangapuo ndiye alituma mimi.
Hebu rudia hilo jina, jina lilo sisi kunichanganya.
Hata mimi nanichanga changa. Na Professor Group John Group Lonyangapuo.
Anaitwa nani?
Yeye ndiye ametuma mimi na ananieleza enda saidia because hizi ng'ombe zilikuwa za Wapokot. So wamekuja kutembea kwetu tukasema hapana, wacha siingie kwa jirani kidogo. Unaona kana? Mimi natembea kutoka huko mpaka natoka na Joshua. Natoka na Joshua kama mtu ni kama sijui, lakini lazima nipate hii mtu bwana. Magufuli ajui mimi.
Sasa mimi nimekuta kutaka kujua kitu mbili.
Njoo.
Cha kwanza kitu nachotaka kujua Masai, kwa nini nimesikia kwamba umeteuliwa kama mwenyekiti wa kutetea haki za ng'ombe na kila kitu?
Njoo. Njoo.
Je, una elimu ya kufanya hii kazi ama unabahatisha?
Njoo.
Muuliza ati yani kwa sasa kwa kubahatisha ama elimu ndio nijibu? Kwa sababu naanza step by step.
Sote mbili.
Sawa, tuanze hivi. Elimu mimi niko nayo ya kutosha. Elimu ile nani paya ananisumbua na hii Joshua. Acha nikueleze. Elimu niko nayo ya kutosha. Mimi mwenyewe nimesomea masuala ya ng'ombe since 19 19, masuala ya ng'ombe ya kutosha kuanzia kitambo. Naelewana mzuri. Nimekuwa nikiishi na ng'ombe, nachunga ng'ombe, nalala na ng'ombe, nakula ng'ombe. Vile unaniona hivi, nitakosaje kujua kufuatilia? Na sasa hivi hata hii elimu ya kwenda nilienda nikaangalia television, ndio nikakuja nikaeleza Wapokot ng'ombe zenyu zimeenda. Na watu hawajui, wanasema television.
Uliangalia nini mheshimiwa?
Television. Hii ya kutazama, ile ya kuangalia mtu kwa ndani.
Anamaanisha TV.
Ya hiyo.
TV runinga kama ya tandao. Masai kweli hata usome unabaki masasa umesoma na unavaa suka.
Kwani shoka ndio masomo? Shoka ndio masomo. Masomo iko hapa. Acha nikueleze. Masomo iko hapa. Na ile hasira mimi nabeba, hizo ndio masomo mimi najua. Wewe naeleza sisi, unauliza sisi kama tumesoma na fiti ile Magufuli anafanya ni ya masomo.
Hapo tena umekuja kwenye pointi iliyonileta.
Njoo.
Nimesikia kwamba unapanga mikakati ya kufuatilia ng'ombe kwa Magufuli. Na kibaya zaidi ni kwamba umepanga kwenda mpaka Ikulu ya Tanzania kuhakikisha kwamba ng'ombe 1000 Magufuli alizosiuza. Kwanza nasikia zile ng'ombe zilienda Tanzania, zilipita mpaka ya Arusha kinyume na taratibu za uhamiaji na kuingiza vitu katika nchi ya Tanzania.
Acha nikueleze. Na mimi nataka nieleze makomishona na wale wanahusika na mambo ya usalama. Wameona Magufuli anaanza kufutafuta watu kasi, wanaanza kujifanya sasa ndio anashika ng'ombe zetu, ndio Magufuli aone wanafanya kazi. Wacha nikueleze, hizi ng'ombe ni mara ngapi zinaendanga huko? Hizi ng'ombe ni mara ngapi zinaendanga? Uliza deputy governor ya West Pokot Atudonyang. Ng'ombe zake nilipeleka mpaka Tanzania, Dar es Salaam, Dodoma. Nikapitisha inaitwa Iringa. Na nikarudisha mpaka wapi? Nikarudisha mpaka nyumbani. Si mara ya kwanza, miaka nenda miaka rudi. Hizi ng'ombe, hata hizi ng'ombe zenye wanashika leo kutoka West Pokot. Tulichukua watoto zilisaliwa, wacha boyfriend zao siko Tanzania. Boy, za hiyo ng'ombe siko Tanzania.
Boyfriend sango hapo. Samahani. Hapo ndipo unaposita kunichanganya.
Njoo.
Unataka kuniambia ng'ombe na boyfriend na girlfriend?
Kwani sinatoa wapi watoto? Hatuchukuangi ndume ya mtu. Napeleka ng'ombe kwa ndume. Sasa unaona ng'ombe kama juisi. Hata si malisho ilikuwa imeenda malisho. Ng'ombe wanyama ni misimu. Unapeleka siku ile itakubali mwanaume inakubali, ikipata mimba unaleta. Sisi tulikuwa tumepeleka interaction.
Kweli huyu anaitwa Roste Masai. Swali la mwisho kama sio la kwanza.
Njoo.
Tumesikia Magufuli ni mtu mtata sasa hivi katika taifa hili la Afrika.
Ah.
Na wewe umejipanga unasema unaenda kumuuliza ng'ombe.
Njoo.
Umejiandaaje? Akikuweka ndani utafanyaje? Au kuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba utakuwa na usalama? Na nimesikia una mipango ya kwenda mpaka Ikulu.
Acha nikueleze Mr. Shakamoki. Mimi kama The Lost Masai. Asifanye ujinga na upumbavu kuniweka ndani. Kwa sababu atajisikilia kwa wale prisoners wako ndani. Kile nitafanya wafungwa huko ndani. Hata niamini. Kila mimi nitafanya wafungwa huko ndani. Hata niamini.
Utafanyaje Lost Masai?
Kila nitawafanya. Wewe unajua siwezi jua saa hizi sababu sijafungwa. Wacha nifunge anione, hata mimi sijielewi naweza fanya nini. Lakini kitu moja mimi nataka nikueleze. Mimi Magufuli nilisoma na yeye. Nilisoma na Magufuli kimoyo moyo. One day. Nilisoma na yeye. So naenda kumuongelesha kama classmate. Classmate. Naenda kumuongelesha kama area mate.
Na sani ndoko mtazamaji, unasiti kuangalia mambo yanapositi kwenda.
Njoo.
Nimebunga safari kutoka Bungoma mpaka West Pokot kwa Okopokonyo konya. Nani ule titiwa gavana huko anachina anaitwaje?
Anaitwa Lonyang'afofu.
Rohanya kwa. Nimefika hapa katika West Pokot eneo la Makutano, nikakutana na Masai ambaye amejitoa mohanga kwa ajili ya kutetea ng'ombe na mifugo zilizoshikwa Tanzania na zikauzwa.
Njoo.
Na katika mazungumzo
Ah, correction. Asijauswa. Siko kwa boma ya Magufuli. Ndani. Siko kwa boma yake, hajausa, anahusia nani?
kama unavyomsikia ni kwamba iko kwa goma ya Makohole, kwa makadiroki na Magufuli.
Njoo. Njoo.
Kwa hiyo Masai anataka kutoka hapo, utatembea kwa mguu au utaenda kwa ndege?
Lifts. Naomba lifts. Lifts.
Lifts ndio nini?
Lifts ni ile anasimama kwa barabarani alafu mtu anapatia goodwill.
Kama ulivyosikia ataomba lifti, sijui anasema ataomba lifti mpaka Dar es Salaam Tanzania, na anaenda kuonana na Magufuli na kutakia kila laheri. Kumbuka ulikuwa na mimi mtangazaji wako mpendwa wa Bogoso, wananiita Totolesa, lakini wale wanaonijua ninaitwa Mr. Shikamoo Kenya. Karibuni Masai, kwa heri.
President Magufuli. Mama, nataka niambiwe kitu moja.
Ngoja bwana Masai. Hapana, onesha bwana mkubwa hiyo silaha.
Acha nikuulize, kwa wewe ni nani?
Ati mimi ni nani? Mimi ni bodyguard mwenyewe bwana. Soma kifua.
President Magufuli. Yaani wewe unafanya vitu kienyeji sana. Mpaka ukaamua kutafuta mtu kichwa bila mwili akuwe president, akuwe bodyguard yako. Kabisa kabisa. Mimi nina hapa niko na hasira. Na nilisema lazima nikuje nikueleze. Ile vitu wewe unafanya vitu kienyeji sana. Yaani ukai kama president hata msee ya mitaa haizi fanya vitu wewe anafanya. Mimi nimetumwa kabisa kabisa kama German ya Wamasai in conjunction na Wapokot kutoka West Pokot. Nimetumwa na gavana vile unaniona hivi. Niko na barua ya gavana, sijui nilikuwa ngoja si huko. Nilitumwa barua sijui ni lile, nimetembea sana, nilipitia sijui nikapita wapi, nikapita wapi, nimetoka Cheriza miguu mpaka hapa. Ili nikupate uweze kuzungumza. Kwa sababu ya ile ng'ombe wewe ulichukua na sijui wanasemekana uliuza. Wanunuzi wako hii wanakana. Ulisemekana tu kwa television. Kwa nimetumwa tuweze kuongea.
Sikiliza, naomba usikilize Mkenya wewe. Maswala ya ng'ombe tulikwisha zungumza. Sijui ni nani anatumwa nani, anatokea hapa jamaa moja anaitwa jina lake sijui shika Kenya, sijui shika nani. Mara sijui shika shikamo Kenya, mara sijui shikamo Kenya, mara sijui shikamo nini.
Ati shikamoo Kenya bwana.
Muwe mnashika ngapi?
Alikuja hapa.
Singependa kuyasikia haya maswala tena. Sasa wewe unatokea wapi?
Huyo
Kwanza umepitia wapi?
mama nimepita
Kibali cha wewe kufika hapa Tanzania kiko wapi? Kama Masai.
Professor John Krop Lonyangapou, yeye ndio gavana ya West Pokot, ndiye amenipa kibali ya kukuja kutetea ng'ombe zile za Pokot zilikuja kwa Masai na zikaenda kwa Tanzania.
Naomba basi useme swala lako lilokuleta hapa kabisa kabisa, tuwe tunamaliza maswala hayo sasa hivi.
Magufuli.
Hilo swali tulimaliza sasa hivi.
Mimi
Maana nina shughuli mimi za kuwashughulikia Watanzania. Na mama anahitaji maisha yao yainuliwe kusonga kwa hadhi fulani. Alafu pia kuna vijana wa Tanzania. Mimi Magufuli nikitoka hapa kwenye uongozi kuwa kama rais wa Tanzania mie. Yaani kila mmoja ataelewa kwa kweli kwamba Magufuli alifanya kazi. Kwa hiyo maswala mambo ninayofanya mimi yawe ni ya ng'ombe, mara vifaranga, mara nini. Mtajuaje mimi kwamba mimi Magufuli ninafunga kabisa tena na Magufuli, yani ninafungua zaidi ya moja na kufuli zaidi ya hesabu ya kawaida. Kwa hiyo kama una swali lolote basi lete.
acha nikueleze president.
Aya, kabla hujasonga mbali sana kwamba mimi Magufuli mimi sishtuliwi na jambo lolote.
Mimi oh kweli kabisa.
Kabisa mimi sishtuliwi na jambo lolote mimi Magufuli hapa. Yaani nakufunga hapa. Na naweza bodyguard uwe makini sana kwa sababu
Ni kweli. Ni kweli, wacha nikueleze.
Bwana mkubwa niko macho.
Mimi nilitumwa, wacha nikueleze, nilitumwa na gavana. Lakini nilikuwa na hasira nyingi sana toka wakati nilikuwa kwa gavana. Lakini vile nimekuona hivi, hasira ikapotea. Wacha nikueleze, wewe unafanya kazi yako mzuri sana. Na unaona wakati unafanya kazi yako mzuri.
umeshaanza kuzungumza sasa na Magufuli wenyewe. Yaani ukija na uelewaji wa namna hiyo, kwa kweli tutaelewana vizuri sana. Kama mimi sasa
Unafanya kazi yako mzuri kabisa. Yaani wacha nikueleze, Afrika mzima hakuna mtu anafanya kazi kama vile wewe unafanya.
Ni kweli hapo.
Na unajua na kuheshimu sana. Na ndio nikasema vile nimetumwa kama chairman. Sasa ingine watu wanaweza bweka wanasema Magufuli aliuza ng'ombe, na ni ukweli uliuza. Na pia nikasema sasa kama chairman nimetembea miguu nikakuja hapa. Hii ng'ombe wanaacha zinarandaranda bure. Zinakuja zinakula chakula ya Watanzania bure. Alafu wakati maziwa inakamuliwa inaenda natengenezwa inauziwa tena Watanzania. Chakula ni yenyu, maziwa tena iwausiwe. Kwa nini wasikuja kuchunga alafu maziwa mpewe bure? Ndio nikasema vile umeuza hizi ng'ombe. Mimi kama chairman, wewe kama president,
subiri kidogo kijana mdogo.
mimi ni
Subiri kidogo, masuala ya Masai na masuala nini na nini. Usinivalie shuka mie Magufuli. Usinivalie shuka mie Magufuli. Mimi Magufuli na kufunga mie hapa.
Sasa unajua kitu moja.
Kwa hiyo ng'ombe, masuala ya ng'ombe achana nayo.
Ndio nimeacha. President niliacha bwana. Ndio nilikuwa nasema hiyo vile uliuza hiyo ng'ombe. Wewe angalia kitu ile unaweza nipatia kwa hiyo ng'ombe. Mimi naenda kuwapelekea ripoti kwamba ng'ombe zenyewe zilifariki natural cause.
Aya, sikiliza basi, hata nilipokuwa Kenya mie nilipohudhuria zile sherehe, nilikuwa Kenya mimi nikaambia hata na Wakenya ya kwamba mimi kuhusishwa na masuala ya ufisadi, ufisadi sipendi.
Wewe tule na haya. Upendangi. Ni kweli kabisa.
Sina kitu kidogo wala sina kitu kikubwa na sina chochote kile ambacho hakiendani na uongozi wangu.
Kabisa. Na sheria. Najua.
Na hiyo ndio sababu nikambwaga Lowassa.
Ah.
Lowassa alikwenda zake na Lowassa lake.
Ni kweli.
Kwa hiyo basi naomba kwamba uelewe kijana mdogo.
Ndio.
Kama una swala lingine lolote ile basi lilete. Lakini hata nimefuta kuna nini aliyekuwa anaendesha masuala ya watu wanakuja kuuza maji.
Sina shida ni na
Anauza maji kiholela holela.
wanauza maji na alete pesa. Huyo futa bwana.
Nikafuta mimi.
Futa.
Kuna mmoja ambaye alikuwa amesimamia masuala ya usalama huku. Alafu anaanza kunini kuingiza wamama wakiwa nini, anaingiza wamama kinini kwa ni umepata, anaingiza wamama kwenye nini, nikamfuta kazi.
Kama gordo.
Futa kabisa. Sasa
Kuna mmoja ambaye naye alikuwa anachezea vijana wasichana wadogo wadogo.
aha.
Nikamfuta kazi. Wanataka kuajiriwa kazi sasa anawaweka kwenye makoti yae, sijui ndio Supreme Court ama sijui ndio nini.
Ah.
Haya basi tukaachana naye.
Sasa ndio nasema mimi hata hiyo wewe upendi ufisadi. Na hata mimi mwenyewe vile unaniona hivi ndio nichaguliwe chairman. Sipendangi ufisadi. Naomba tu kwa kiwango kidogo kwa ile pesa uliuza hizo ng'ombe. Wewe mimi kama The Lost Masai unaweza kuniona vile unaweza kunipatia 1000 kadhaa. Nione vile naweza safiri kwa usalama.
Tulichukua hizo hela tukanunua visodo vya kina mama na wasichana ambao wako shuleni, tulinunua visodo.
Ng'ombe ng'ombe
Mnaita kule kwenu Pampers ama nini, mnasemaje?
ng'ombe inaitwanga always
Tulinunua visodo vya kina mama vya kuninio wakienda katika shughuli zao za mwisho wa kutembelea ninio.
Samiesi. Wacha nikuulize wewe president na akili zako zote. Wewe chukua ng'ombe zetu uuse uende nunue vitu za kufuni. Wacha nikueleze. Huwezi fanya hivyo bwana.
Ha?
Kama mimi Magufuli nilivyokueleza kwamba ufisadi sipendi.
Kabisa.
Ufisadi sipendi kabisa. Kama yule mkuu wa bandarini pale alivyokuwa anaendelea na masuala ya ufisadi pale. Nilienda pale mimi mwenyewe Magufuli nikamfuta kazi. Kuna yule ambaye alikuwa anasimamia idara, ni waziri aliyekuwa anasimamia idara ya ninio, masuala ya kununua magari. Tunaagiza magari ya serikali, magari 52. Alafu nakutana magari 37. Nilikwenda pale mimi Magufuli nikamfuta kazi. Kwa hiyo sasa hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba mambo ya ufisadi kabisa sipendi.
Kabisa.
Na napenda kuinua hadhi ya mwananchi wa Tanzania. Nikitoka mimi Magufuli katika uongozi, basi kila mmoja hata na ng'ombe, hata na ndama wake, hata na kila kitu kitajua kwamba mimi Magufuli kwa kweli nilikuwepo mtu wa kufunga na kufungua. Magufuli mwenyewe.
So wewe kazi yako ni sifa unatafuta Magufuli. Vile nakuona ni kama ni sifa unatafuta. Sasa mimi nataka hivi. Mimi nataka tu majibu ile ndaenda kujibu gavana yangu. And then kama unafuta watu ya wala ufisadi. Hii bodyguard yako ako na macho ya ufisadi. Ako na macho ya ufisadi, ukiangalia mwenyewe vile anatoa macho ni za ufisadi. Si ufute.
Bodyguard, hebu mweleze. Hebu mweleze. Mwambie uko macho.
Yaani ndugu yangu bwana, chunga venye unaongea.
Fanya hivi, fanya hivi. Tafadhali hii maganda huko na gonga gonga tunaweza kosa sana.
Chua serikali ya huyu President Magufuli iko macho.
Wewe unanijua kweli wewe?
Eh?
Naweza kukutawanyisha saa hizi wewe.
Eh?
Wacha kunigusa gusa vile unanigusa gusa. Hii nipatie ruhusa president nimuonyeshe. Naweza mnyang'anya kazi saa hizi.
Sasa hii ndio Tanzania. Tanzania watu basi ndio hiyo.
Hapana, hapana gusa gusa mimi hapa bwana.
Askari akija kukushika atakwambia naomba nikushike.
Wacha nikwambie Masai bwana.
Huyu anaomba nikushike gani hii ananigonga gonga hapa bwana.
Aya, akitaka kukunyorosha atakwambia naomba nikunyoroshe.
Wewe bwana, hapana nigusa gusa bwana.
Akitaka kukulaza chini anakwambia naomba nikulaze.
Mimi sijatoka huko West Pokot nikuje nipigwe hapa, nipigwe hapa.
Basi utalazwa wewe hapa hapa. Aya, naomba muombe tafadhali mnyoroshe. Muombe mnyoroshe.
Ndugu yangu.
My friend,
Naomba nikunyoroshe.
Muombe mnyoroshe.
wacha kunigusa bwana, wacha kunigusa.
Muombe mnyoroshe.
Naomba
Wewe unanijua.
Haya basi ondoka.
nikunyoroshe bwana.
Ondoka hapa.
Unanijua bwana.
Hebu
Niondoke vitu gani?
Ondoka.
ondoka bwana.
Nitaenda kueleza ningoje.
Hii ni
Ondoka.
Sijakuja kuongelesha na wewe.
ikulu, ni ikulu basi, ni
Nasema ondoka
Sawa bwana.
ikulu ya rais.
bwana.
Sawa, nimetulia. Ni hasira tu kidogo imetulia.
Serikali yangu iko macho. Hebu muonyeshe macho.
Kabisa.
Wacha nikueleze Mr.
Muonyeshe macho.
President.
Muonyeshe macho, mwambie serikali yangu iko macho.
Wewe nimekubali.
Serikali iko macho bwana.
Safi.
Angalia hata na macho.
Unataka ujue bwana.
Kweli kweli uko macho. President, mimi nataka nikueleze kitu moja.
Chenga sana.
Nina mkutano, nataka kuwa na mkutano mahali fulani, kwa hiyo peleka majibu yote unayotaka kupeleka, mimi sina maneno mengine.
Kabisa. Mimi wewe na bodyguard yako mko
Peleka jibu lolote ambalo umelipata hapa, nimekwisha zungumza.
Umesikia bwana mkubwa?
Ufisadi sina, ng'ombe hao nilikwisha wauza, kwa hiyo tulikwisha kata malizana na huo mkataba.
na lesa. Wewe na bodyguard yako mko na kiti ile mimi naita kaluga ile lugha ya Kimasai embeleke umukhuru. Yaani
Nani? Hiyo nimesikia bwana.
kwa Kimasai umesikia Masai aje?
Bwana Magufuli, hiyo nimesikia bwana. Ndugu yangu.
Bana, wacha kunipiga piga bwana, wacha kunipiga piga.
Ondoka. Amuka bwana.
Wacha kunipiga piga, unanijua.
Usione mwili ni kidogo, niko na akili. Hebu ondoka bwana.
Mimi nimeleta majibu hapa.
Ondoka wewe bwana.
Wacha, hakuna kitu utanifundisha.
Sikiliza, sikiliza.
Ondoka wewe.
Huyu ananifanya nini? Angalia unafaa hapa mashuka ya mama.
Wewe.
Wacha nikueleze na hii sijui unafaa.
Wewe ondoka hapa bwana.
Wacha ujinga, wacha kuniambia niondoke vitu gani.
Wewe ondoka hapa.
No, hata ukitaka utoe vitu zote. Huyu ananijua.
Ondoka hapo wewe.
Ondoka kwenye ikulu yangu.
Ujue asiri yangu. Okay.
Ondoka kwenye ikulu.
Pandisha yako, pandisha yako,
Ondoka hapo wewe.
Ondoka kwenye ikulu yangu.
nipandisha yangu.
Ondoka kwenye ikulu yangu.
Pandisha yako, nitakulima wewe. President, mimi nitakunyang'anya kazi.
Naomba nikuchape wewe.
Mimi hata ni kazi tu nataka.
Naomba nikuchape.
Wacha nikueleze, nataka majibu ya kwenda kueleza president.
Wewe. Nani? Wewe, naomba nikuchape.
Na gavana yangu naomba nichape vitu gani?
Wewe
Unichape
Mheshimiwa, naomba nikuchape wewe.
sikiliza, sikiliza.
mimi naona ananijua kweli.
Sikiliza. Nitie askari. Nisikie, nitie askari. Nitie askari. Nitie askari. Nitie askari. Nitie askari.
Unanijua? Ananijua kweli. Kabisa.
Nitie askari.
Nitakunyang'anya.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa vitu gani? Wewe unapigana na mimi unajua siri ya Masai kweli wewe?
Wewe Masai.
Anajua siri yangu.
Masai.
Hii mimi nitaua.
Mheshimiwa.
Hii mimi naua leo.
Masai.
Sasa hakuna cha Masai hapa.
Sauti ya Magufuli hiyo nakuita, alafu Masai unaendelea na shughuli zako.
Mheshimiwa.
Unaita mheshimiwa vitu gani?
Wewe.
Sauti ya Magufuli nakuita, alafu unaendelea na shughuli zako.
Unaita mheshimiwa vitu gani?
Masai.
Hii mimi naua leo, acha nikueleze, nimetumwa. Mimi nimetumwa na gavana ya
Wewe tumana nani?
Wewe.
West Pokot Professor John Krop
Wewe.
Achana na askari yangu.
Lonyangapuo.
Achana na askari yangu.
Professor.